Dakika 10 za mwisho nampigia sele.
Hapo wewe nikwambie.
Yaani
Yaani jana kwanza ungekuwa wewe ndio
Hata mimi ndio mdogo nipigia sele. Hapo anacheza kwa sababu ana dakika 20 mwisho. Eh, nakuja.
Ila the good thing kama chochote kilifanyika baada ya dakika 15 20.
Wale walipoanza walipata rekodi wakaanza. Sisi sasa tunacheza kwa pesa mbele. Hawa hawana uwezo wa kucheza hiyo zaidi ya dakika.
Eh, kwa sisi wa kwetu wa mbele.
Bado mnampigia
Nyuma na upepo.
Walikata na wakwenda kaanza kutulia kwa sababu mipira ya juu kwa juu jana tungefungwa
Nasema watoto.
Anajua hawa jana wamekuwa na kufunga mpaka ilikuwa wanacheka hapo
Kinda yule.
Sasa jana mpira wa kike sasa wa kike kweli. Kwanza joto limejaa pale 90 mashabiki wetu walikuwa
Ila dada mpira. Wewe sasa mbona pressure pale? Sisi pale sasa. Maana sasa kwanza tushasumbua sana.
Hadi kitu mara nne sita kupokea.
Ila sasa huwezi kuambia. Mimi kwa dakika 90. Kata dakika 2, cheza dakika 5.
Wanaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine pale. Kamati ya utendaji yao ilikuja
Kwa sababu pale kiukweli sisi tulikuwa tunataka matokeo.
Hapo hapo.
Tulikuwa na matokeo. Vile tumekuta nao tumefika 90, mimi nilikuwa naogopa wangerudisha kama dakika 5. Hata kama uligundua
Nimekwambia.
Kama uligundua ulipokuwa unacheza. Eh, wanamtumia yule, wanamtumia yule. Eh, wanamtumia yule.
Na ndio maana wao wanajitaka kwanza, unajua sisi pale sisi mechi ya kwetu. Wao wanabadilisha msimu. Kuna kila wakati wanaambiwa kuna nini leta tugombane nao turudishe sasa penalti mara nyingi. Kwa sisi tuko na Yanga kwa sababu tunaingia kwenye siasa. Inatakiwa wanajua sisi tuchezeni muda wao. Sasa tumefika pale tumekaa. Jua kali saa 10:30.
Yaani kwamba yani kuna kitu fulani hivi ambacho yaani bado anahangaika na mazingira.
Tuko poa. Mungu anasaidia.
Eh, na mimi nikamwambia.
Kelele jana tulikuwa tunaona
Hapo wewe nikwambie.
Yaani jana kwanza ungekuwa wewe ndio
Hata mimi ndio mdogo nipigia.
Sasa au mbona anacheza kwa sababu wale dakika 20 za mwisho ile. Eh, tunakuja.
Ila the good thing kama chochote kilifanyika baada ya dakika 15 20.
Wale walipoanza walipata goli wa kwanza. Sisi sasa tunapata mbele. Hawa hawana uwezo wa kucheza kwa hiyo zaidi ya dakika.
Eh,
Kwa sisi wa kwetu waamini. Bado wanampiga sisi.
Upepo ndio na upepo.
Baada ya dakika
Walikata na wakwenda wakaanza kutulia kwa sababu mipira ya juu kwa juu jana tungefungwa sisi.
Nasema wale watoto.
Ah, watoto wanajua mpira.
Eh.
Anajua hawa jana wamekumbana na pesa nyingi mpaka nilikuwa nacheka, yaani
Mjinga yule.
Sasa jana mpira wa kike ndio wa kike kweli. Kwanza joto limejaa pale, asilimia 90 mashabiki wetu walikuwa wanakoma.
Ila kaka mpira. Wote wasema kuna pressure pale.
Sisi
Pale sasa. Maana sasa kwanza tushasumbua sana.
Hadi kitu mara nne sita nimepokea. Kama bwana simu yangu weka. Naomba kwa sawa. Dakika 5 nikajua kwa sababu sawa nikapiga. Naambia bado dakika 5 za kucheza, naambia
Ila sasa huwezi kuambia. Mimi nimefika dakika 90. Kata dakika 2, cheza dakika 5.
Walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine pale. Kamati ya utendaji yao ilikuja
Kwa sababu pale kiukweli sisi tulikuwa tunataka matokeo.
Hapo hapo.
Pale.
Tulikuwa na matokeo. Vile tumekuta nao tumefika 90, mimi nilikuwa naogopa wangerudisha kama dakika 5.
Walimind.
Hata kama uligundua
Nimekwambia.
Kama uligundua walikuwa wanacheza.
Wanapiga.
Eh, wanamtumia yule, wanamtumia yule. Eh, wanamtumia yule.
Na ndio maana wao wanajitaka wana strike. Kwanza unajua sisi pale sisi mechi ya kwetu. Wao wakabadilisha msimu. Kwa tuna kila wakati tunaambiwa kuna nini leta tugombane nao turudishe mtaza penalti mara nyingi. Kwa tunafunga na Yanga kwa sababu tunaingia kwenye siasa. Inatakiwa wachezaji sisi tuchezeni muda wao. Sasa tumefika pale tumekaa. Jua kali saa 10 na nusu. Anakuja na leo pale anaanza kutokea Mechi sisi tunacheza saa 11 kamili, mmeingia kwenye mfumo. Si mlikuwa mnajua saa 11 tucheze saa 12 tumeleka saa 11 ndio tunawafunga. Tunataka hivyo hivyo muirudishe saa 11. We zilivyoingia zile mbili, harufu kaenda kupata pale. Umeliona wingu? Umeliona wingu? Alitoka. Na ajabu kwa Yanga ya kwetu ni makubwa, ila wale ila sisi wachezaji wa Yanga wana